Sasa labda tuzungumze kwenye Mission 300, sisi nchi tuna nini na ni kwa nini tunaona kwamba tunakwenda kufikisha malengo yale. Kwa hiyo huu ni mpango mahususi ambao kila nchi imeandaa. Kwa hiyo sisi tuna National Energy Compact, mpango mahususi wa kwetu sisi kwa maana ya nchi, ambapo tumeainisha miradi ambayo ikitekelezwa na vile vile tumeainisha na fedha ambazo zinahitajika, tutakwenda kufikia malengo ambayo yataiwezesha Afrika kufikia malengo makubwa ya kufikia wananchi milioni 300. Kwa hiyo tumeainisha miradi ya uzalishaji, tuna miradi ya usambazaji, usafirishaji na kuboresha miundombinu ambayo ipo. Sasa hivi umeme ukikatika kwa kiasi kikubwa unakatika kwa sababu ya miundombinu kuwa haiko salama, haiko sawa.
Miundombinu chakavu.
Yes, chakavu, au tunafanya ukarabati. Ndio hiyo tu. Au ikitokea kwa maeneo mengine labda vijijini, mtu kuna ajali imetokea, amegonga nguzo, amefanya vile vitu kama vile. Katika kurekebisha tunazima umeme eneo zima. Lakini sio kwamba umeme unakatika kwa sababu hatuna umeme wa kutosha. Umeme tunao,
Hiyo ishaisha hiyo sababu.
yani kwa lugha nyepesi umeme tunaweza kuogelea nao, uko mwingi wa kutosha. Kwa hiyo hilo halina tatizo tena. Kwa sasa tumeainisha miradi hiyo ya uzalishaji na pia tumeongeza uzalishaji kupitia vyanzo vya nishati jadidifu. Tunataka tufikie 75% ya umeme wetu utokane na vyanzo vya nishati jadidifu. Tuna miradi mikubwa ya sola Kishapu, Dodoma inakuja. Lakini pia kuna mingine ya wind.
Upepo.
Tusitegemee chanzo kimoja, ili kama kuna changamoto huku
Kwenye maji, msema kwenye maji, tabia ya nchi yamekauka.
Kwa hiyo tunakwenda huko na malengo ni kwamba tufikie 75%, yani mchango wa umeme unaotokana na nishati jadidifu ufikie 75% ikifika mwaka 2030 na 30. Kwa hiyo tutakwenda kukarabati miundombinu yote. Hilo tatizo katika litaendelea kuisha. Lakini pia tunakwenda kujenga vituo vya kupoza umeme. Kuna baadhi ya maeneo ambayo umeme unafika ukiwa unafifia, low voltage.
Unafanya hivi.
Tunakwenda kujenga substations ambazo zitafanya umeme uwe.
Uwe na
Kwa hiyo vituo hivi vya kupozea umeme vinajengwa, tumeainisha maeneo, lakini pia tunakwenda kuongeza usambazaji. Sasa nilisema mwanzo tumemaliza vijiji, lakini bado kazi ipo kwenye vitongoji.
Vitongoji.
Tuna vitongoji 64,359 kwa Tanzania bara, ambapo kati ya hivyo vitongoji 33,657 tayari vimefikiwa na umeme. Kwa hiyo tuna 30,702 ambavyo bado 2030.
Haya ni malengo mpaka na 30.
Kwa hiyo hivyo 30,702 ambavyo bado tunavyo kwenye mipango yetu. Tumeshaainisha mahitaji, tunafahamu viko wapi na gharama ya kuvifikishia ni kiasi gani.
Ndio.
Sasa sisi kama wataalamu tunakwenda sasa kutafuta fedha. Kwa hiyo kwenye huu mpango wa Mission 300, kwa sababu tunawajibika kuwezesha Afrika kufikia malengo yake, kwa sisi kucheza kwenye eneo letu na kufikisha malengo yetu ambayo tumeyaweka, tumeainisha miradi hiyo na mahitaji ya fedha ambayo yanahitajika, na tunawaambia sawa, sisi kama wataalamu tuko tayari kufanya hivyo, provided tutapata kiasi hiki cha fedha ambacho tumekiainisha. Kwa hiyo wakubwa wao wanakaa wanajadiliana, tunafanya fanyaje? Wataalamu washasema hili inawezekana na mahitaji ni haya hapa. Tunafanyaje ili kuweza kufikia haya malengo ya fedha ambayo yanahitajika? Na kama jana ulipita kwenye mitandao, Mheshimiwa Rais alitoa taarifa kwa umma kwamba kupitia mkutano ule wakuu wa nchi na benki na wadau mbalimbali wameweza kupledge dola bilioni 40, so $40 billion ambazo zitakuja kusupport initiative ambazo tunazifanya sisi watu wa Afrika.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda vizuri. Kwa sasa katika vitongoji ambavyo vimebakia kwa upande wa REA, mpango upo na tunaanza kutekeleza. Na kumbuka mipango yote hii tunatakiwa kuifanya ndani ya miaka mitano, 2025 mpaka 2030.
Ndio, si 2030.
30.
Kwa hiyo tumeandaa vitongoji ambavyo tunavitangaza kwa wakandarasi, na ilikuwa mwanzo tutangaze vitongoji 4,000 kuanzia mwaka huu wa fedha, lakini jana nimeongea na mwenzangu wa mipango ametambia tunakuelekea tutatangaza vitongoji 9,000.
Jamani.
Tenda
Ongeza.
Mpaka nimeshtuka.
tutakayotoa mwezi ujao wa pili itatoka na vitongoji 9,000. Kwa hiyo utaona namna ambavyo sisi tuko kasi. Yani
Nitakuwa mapema.
uzuri ni kwamba ukiwa na mipango thabiti na ukapata support, na niwaambie tu haya mambo yanakwenda kwa sababu tuna support kubwa sana ya serikali.
Mambo yanatekelezeka.
Jambo lolote hata nyumbani kwako pale ukitaka jambo liende, kama baba au mama analisupport, Lakini kama mama hataki, baba ataufanyeje pale?
Hiyo kweli. Kama huyu rafiki yangu alikuwa na kipaji cha muziki. Akana sakisa nilikuwa najua kuchana lakini hawakutaka.
Mzee Kwa hiyo huwezi kwenda kule.
Kiko wapi leo?
Lakini kama mzee angekuwa au mkuu wa kaya ana huko ana
Ana support.
Anasema atakuwa mkubwa.
support. Sasa sisi tuna bahati, Mheshimiwa Rais ni kinara.
Ndo.
Yeye ndo kinara wa umeme na ni kinara wa nishati safi ya kupikia.
Safi.
Kwa hiyo jambo la nishati kwake yeye ni jambo la kipaumbele na imekuwa ni jambo la kitaifa. Nchi nzima, viongozi wote, jambo la nishati ni jambo la kipaumbele.
Jambo letu wote.
Kwa hiyo ndio maana mambo yetu sisi hayo magumu sana kwenye kupanga na kutekeleza, kwa sababu tuna support yote. Kwa hiyo tunatarajia hivyo vitongoji 9,000 tutavitangaza na vitafanyiwa umeme, lakini pia ikifika 2030 matarajio yetu ni kumaliza vitongoji vyote.
Kwa kweli mnazidi. Mnafanya kazi kwa nguvu.
Wale waliokuwa na maswali kwamba mkutano una faida gani kwa mwananchi wa kawaida, ndio hiyo ambayo inazungumzwa hapa.
Kwa lugha nyepesi, yani leo tume kijijini, yani kote kote kote.
Lugha nyepesi kabisa ni hiyo ambayo umeisikia hapa.
Na hapo ni kwa upande wa umeme na nishati, sio umeme tu peke yake.
Umeme tu, sio umeme peke yake, ndio.
Kabisa.
Kama nilivyosema mwanzo, mama ni kinara wa nishati safi ya kupikia, lakini pia kwenye mpango huu nako tutasapoti nishati safi ya kupikia, ambapo na kwa mkakati ambao umezinduliwa na Mheshimiwa Rais mwaka jana unasema ifikapo mwaka 2034 wananchi asilimia 84 ya wananchi, I mean 80 ya wananchi wafikiwe na huduma za nishati safi ya kupikia. Na tayari tumeanza. Lakini pia kwenye mkakati alisema pia taasisi ambazo zinahudumia wananchi au watu zaidi ya 100 kwa siku zihame kwenye kutumia nishati chafu, zihame
Kae.
Mwaka huu wamehamishwa tayari hao.
nishati safi. Na sisi tumeshalipokea, tumelifanyia kazi. Tumefanya kazi na jeshi la magereza ambapo tunajenga mifumo ya nishati safi ya kupikia kwenye makambi 129. Tunakuwa tumemaliza magereza. Tuna makambi ya jeshi JKT 22 ambayo tunajengea mifumo ya nishati safi ya kupikia. Huko ni kwenye taasisi, lakini tuna shule 52 ambazo na zenyewe tunazifungia mifumo ya nishati safi ya kupikia.
Okay. Nishati safi.
Hizi ni taasisi ambazo zinatumia kuni na zinakata mti, zina watu wengi, kwa hiyo kiasi kikubwa sana cha miti kinakatwa kwenda kufanya kupikia.
Na zina watu wengi.
Lakini hatujaishia hapo, kuna kaya Tanzania na jumla ya wilaya 139. Tunagawa mitungi 3255 kwa kila wilaya. Mitungi ya LPG ya kilo 6. Kwa hiyo maana yake tutagawa mitungi 452,445 kwa nchi nzima kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo hapo tunapunguza kwa asilimia kubwa sana kiasi cha watu ambao wanatumia nishati isiyokuwa safi na ambayo ina madhara kwenye afya zao. Kwa hiyo tunakwenda kuboresha afya, kuokoa muda wao ambao walikuwa wanatumia kutafuta kuni, muda hasa kina mama na watoto, lakini pia kuwapatia muda wa kutosha kufanya shughuli za kujipatia kipato.
Kabisa. Na kutoka kwenye ukatili.
Kama tumeokoa masaa 4 ambayo wanatumia kwa siku kutafuta kuni, sasa unapeleka sehemu nyingine kutafuta huduma, tuseme kipato.
Lakini unayapeleka sehemu nyingine.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunabadilisha maisha ya mwananchi. Kwa hiyo umeme au nishati sio tu kwa ajili ya kupikia au kuwashia taa, lakini pia tunakuletea nishati safi na umeme mzuri ili upate muda wa kutosha kufanya shughuli nyingine za kipato.
Punguza pia ukatili watu wengine.
Asa mimi niko send kabisa. We. Sijaipenda kabisa. Kusikia mmeenda kutafuta kuni.
Tumetafuta sana. Sana.
Tumetafuta sana. Tena sisi tulikuwa tunafurahia kwa sababu tunapata muda kwenda kuzurura kwa
Tafuta sana.
Basi sasa mnajua tofauti yenu na sisi tuko tunakaa polini.
vijana wa kiume.
Kwa hiyo kuni tulikuwa tunazo yani. Nyinyi mlikuwa mnaenda kutafuta kwa mlikuwa mnakaa mjini nyinyi. Basi bwana, haya ndio tunayoyazungumza. Naziona pia jumbe zenu nyingi. Wengi sasa wakielekeza malalamiko yao kwenye bei, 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 bei. Kuna mmoja hapa alikuwa na ujumbe. Sasa nakushauri ili sasa mkurugenzi awe mambo haya yanaenda kwa data. Sema naitwa fulani, natokea kijiji fulani, afu ndio useme sina umeme, ili na mimi nimwambie mkurugenzi, mbona umesema vijiji vyote vina umeme, kijiji hiki hakipo. Ila ukisema hapa kijijini kwetu, wapi tena?
Wapi?
Au sijauona umeme kijijini kwetu. Kwa kama tutataka kupata majibu hayo, nimeona wengine wanauliza general.
Kuna vijiji vinaundwa na vitongoji. Kwa hiyo kijiji kimoja kina vitongoji, wastani wa vitongoji kati ya 5 mpaka 9 na vingine vinazidi. Na tunapofika vijijini tunapeleka umeme kwenye senta ya kijiji na vitongoji vya kuanzia. Kwa hiyo kuna uwezekano tukaenda katikati ya kijiji au makao makuu ya kijiji na tukawasha umeme kwenye vitongoji 3 kati ya 7.
Yes.
Yeye akaa kwenye kitongoji cha 4 kina umeme.
Akajua kijijini hatuna umeme.
Akajua hapa kijiji kizima kina.
Au akasema bana kwangu au kwetu hakuna umeme. It's either inawezekana ni kwenye kaya yake au kwenye kitongoji chake kina umeme, au yuko kwenye kijiji ambacho kina umeme hajafikiwa na umeme.
Kitongoji chake ndio.
Na ndio maana nimesema tuna wakandarasi kila mkoa sasa hivi tunafanya kazi ya ujazilizi kwenye maeneo ambayo haijafikiwa na umeme lakini kijiji kina umeme, tunakwenda kujazilizia, tunawapatia umeme.
Kuna mtu anauliza kuhusu gharama. Hivi bado ni kubwa 27,000? Haya, kwa sababu wananchi kauliza. Mna mpango gani? Amesema gharama kubwa. Wananchi.
Na kwenye hilo nitaka niwaelimishe wananchi tu kwamba shilingi 27,000 sio gharama ambayo ni tuseme ni bei ambayo mwananchi anapaswa kulipa.
Ila kweli.
Shilingi 27,000 ni kodi. Serikali imelipia gharama zote. Lakini serikali ina jukumu la kupokea kodi kwa mwananchi. Mwananchi ana jukumu au anawajibika kulipa kodi serikalini.
Kulipa kodi, ndio.
Kwa hiyo serikali imelipa kiasi chote cha pesa kinachotakiwa isipokuwa kodi ambayo ndio hiyo shilingi 27,000 ambayo sisi wananchi tunawajibika kuilipa serikali.
Na saba.
Kwa hiyo mwananchi anatekeleza wajibu wake kulipa kodi serikalini. Lakini gharama nyingine zote
Halipii gharama za kupata umeme.
Amelipiwa.
Hizo zishalipwa hizo.
Kwa hiyo hakuna anayelipia gharama za unalipa kodi tu.
yani hiyo ni kodi. Hiyo ni kodi tu ambayo ni wajibu wetu sisi kulipa kodi serikalini.
Hiyo ndio umeiweka vizuri. Kwa kama ulivyosema unaiweka vizuri. Na huyu sasa alikuwa anasema anaitwa Ahazi kutokea Gwiri Singida. Anasema hapana, kiukweli kijijini wananchi bado hawana hamasa ya kutumia umeme kabisa. Unakuta mtu nguzo imepita karibu kabisa na nyumba, lakini anaona bora yeye atumie umeme wa jua kuepuka wanao kuwa nao umeme. Anadai ni bei kubwa. Sasa yani msichukie, yani usifikie umeme wa jua na yenyewe ni dhambi.
Umeme wa jua sijui anautumia wakati gani, lakini kama ni umeme wa jua anautumia mpaka usiku. Kwanza hawezi kutumia kwa masaa yote. Lakini pili, kiufundi ule ni gharama kuliko huu. Kwa sababu ataka betri, kuna muda betri itakufa, asipoweka betri mpya ina maana yake atapata umeme mchana tu. Lakini tatu, hawezi kutumia kwa shughuli za kujipatia kipato.
Biashara hawezi
Biashara. Sasa hivi nikwambie tu, zamani ilikuwa vijana wengi sana wanahama vijijini wanakuja mjini. Lakini sasa hivi vijana wanatoka mjini wanakwenda vijijini. Zamani ilikuwa huwezi kukuta kuna saluni ya kutumia umeme vijijini.
Kabisa.
Utakuta chini ya mwembe kuna mzee mmoja, kijana mmoja kaweka kioo na kiti, amening'iniza mikasi pale.
Na kiwembe chake na mikasi.
Na kiwembe na mikasi na kitana ananyoa pale. Siku hizi vijijini kuna saluni nzuri tu yani. Vijijini siku hizi kuna vijana wanachomelea mageti haya, magrili, wanafanya welding au wanafanya carpentry, ajira.
Ajira hizo.
Na wale vijana walikimbia mjini kwa sababu mjini kuna competition kubwa. Ukipita Mikocheni huku kuna Wachina, kuna Waturuki, wanatengeneza madirisha ya aluminium yale. Sasa hapa mjini competition ni kubwa, na sisi tunaamini kwamba ngozi nyeupe na ina Kwa hiyo ukikuta kuna Mswahili hapo anatengeneza madirisha na Mchina, unaenda kwa Mchina.
Inapambana zaidi.
Kwa hiyo kule vijijini sasa hivi wao kuna fursa kubwa sana. Wanatengeneza madirisha ya aluminium, wanatengeneza grill za chuma kwa kupitia umeme.
Jamani, sasa hivi muda huu news update, nadhani tumefikia mwisho. Asante mkurugenzi kwa kuja. Nikukumbushe kwamba Azam TV burudani inaendelea, utacheki tamthilia kama unapenda kucheki Kombolela, Tufani na Kiki, zote utazifuatilia.